Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina kuu la Yesu,
the name above all names,
jina lililo juu ya majina yote,
and Lord, we want to appreciate you today
na Bwana tunataka kukushukuru leo hii
for the gift of life
kwa ajili ya zawadi ya uzima,
that you have woken us up this morning and put breath in our nostrils,
ya kwamba umetuamsha asubuhi ya leo na kuweka pumzi katika pua letu,
that we are alive today.
ya kwamba tuko hai leo hii.
Lord, we know
Bwana, twajua
that there are many people that wanted to be alive today,
ya kwamba kuna watu wengi waliotaka kuwa hai leo hii,
but you did not put breath in their nose.
lakini hukuweka pumzi katika pua zao.
And so, Lord,
Na hivyo basi Bwana,
bring out that for which you have preserved us today,
leta ile ambayo ulikuwa umetuhifadhia leo hii,
that we may serve you and love you better in the mighty name of Jesus.
ya kwamba tukakutumikia na kukupenda zaidi katika jina kuu la Yesu.
Mighty Father,
Baba mkuu,
Father, we want to thank you also for the gift of salvation,
Baba, tunataka kukushukuru pia kwa ajili ya zawadi ya wokovu,
that on this day we are born again.
ya kwamba katika siku hii tumeokoka.
You sent Jesus to Calvary.
Ulimtuma Yesu Kalvari.
Thank you, Jehovah.
Asante Yehova.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Master.
Asante Bwana.
Thank you, the King of all kings.
Asante mfalme wa wafalme wote.
Mighty Father, now tonight as I speak to your people
Baba mkuu, leo hii ninapozungumza na watu wako
and all across the world,
na kote kote ulimwenguni,
yesterday you gathered more than 240 million globally,
jana uliokusanya zaidi ya milioni 240 kote kote ulimwenguni, kote kote ulimwenguni,
globally, strictly based on the gadgets they were using,
kuzingatia tu na vile vipengee ambavyo walikuwa wanatumia,
meaning the number could be even half a billion.
kumaanisha idadi yao inaweza kuwa hata nusu bilioni.
Even today, Jehovah,
Hata leo hii Yehova,
as you gather them, please arrest their hearts
unapowakusanya, tafadhali teka nyara mioyo yao na ukaelekeze mioyo yao,
and instruct their hearts that they may get to hear this and see this
ya kwamba wapate kuona haya na kusikia haya
and prepare for the glorious coming of the Messiah.
na kuandaa kwa ajili ya kukuja kwa utukufu kwa Mesihi.
Lord, I bless this meeting today
Bwana, nabariki mkutano huu leo hii na kubariki taifa la Kenya
and bless the nation of Kenya in this new year 2026,
katika mwaka huu mpya wa 2026,
that in this year the Lord will provide rain
ya kwamba katika mwaka huu Bwana atatualia mvua
and you will have grain,
na kutakuwa na nafaka, mtakuwa na chakula
you will have food, and you will have a smile in the land.
na mtakuwa na tabasamu katika nchi,
In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
Lord, bless the widows and the orphans
Bwana, wabariki wajane na mayatima mwaka huu katika nchi hii,
this year in this land, that the widows may sit out with the moonlight and have a smile.
ya kwamba wajane wapate tabasamu na wapate mavuno,
Wapate kuketi nje usiku na ile mwangaza ya mwezi, wakitabasamu, wakichoma mahindi mpya
wapate kuketi nje wakitazama mbalamwezi na kuchoma mahindi upya
na kutabasamu na kuwa na furaha na kujua ya kwamba wewe ndio mfariji wao.
na kutabasamu na kuwa na furaha na kujua ya kwamba wewe ndio mfariji wao.
Mighty Father, I bless all the nations here in the mighty name of Jesus,
Baba mkuu, ninabariki mataifa yote hapa katika jina kuu la Yesu,
that even as they have come, their nations will be well represented before your throne.
ya kwamba hata jinsi ambavyo wamekuja, mataifa yao yatawazilishwa vyema kabisa mbele ya enzi yako.
They will take to their lands
Watapeleka ujumbe huu kwa mataifa yao na utayavuvia mataifa yao.
and you revive their nations. Oh, faithful God of Israel,
E Mungu mwaminifu wa Israeli, mbarikiwa wa Israeli.
the blessed one of Israel. Lord, today I submit this message to you again.
Bwana, tena leo hii nasalimisha mkutano huu kwako.
Speak to them, Lord, in the mighty name of Jesus.
Nena na wao Bwana katika jina kuu la Yesu.
And the people of God say, amen and amen.
Na watu wa Mungu waseme amina na amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you indeed.
Asante kweli kweli.
So you can be seated before the Lord, in the presence of the Lord, on this final day.
Katika siku hii ya mwisho,
Tremendous time in the life of the church.
wakati wa ajabu katika maisha ya kanisa,
And today I want to request that we follow this up to the end a little tighter,
na leo hii ningeomba ya kwamba tukaweze kufuatilia hii kwa karibu zaidi,
that I may be able to deliver all this tonight.
ili ya kwamba niweze kuleta haya yote leo hii.
Now, yesterday we saw that the Lord is speaking directly to the church
Jana tuliona ya kwamba Bwana ananena moja kwa moja kwa kanisa
and is announcing to the nations
na anatangazia mataifa
the glorious announcement.
tangazo la utukufu.
The Lord is telling the nation
Bwana anaiambia mataifa
that the Messiah is coming.
ya kwamba Masihi anakuja,
And that if the Messiah is coming,
na ya kwamba ikiwa Masihi anakuja
there is need for preparation.
kuna hitaji ya maandalizi, kuna hitaji
There is need for the church of Christ to prepare very well.
kwa kanisa la Kristo kujiandaa vyema kabisa,
And there is need for entire nation
na kuna hitaji ya mataifa yote
to prepare wholesale, wholesome.
kujiandaa kwa jumla,
Because the one that is coming is the King of all kings.
kwa sababu yule ajaye ni mfalme wa wafalme wote,
And he is worthy the nations.
naye anastahili mataifa.
Hallelujah.
Haleluya!
And we saw the instruction of the Lord
Na tuliona maagizo ya Bwana
regarding the rapture of the church.
kuhusiana na unyakuzi wa kanisa, Bwana akisema
The Lord saying that there is glorification ahead of us here
ya kwamba kuna kutukuzwa mbele zetu hapa,
and that we need to prepare the way.
na ya kwamba tunahitaji kuandaa njia.
And the Lord centered repentance at the heart of this mission.
Naye Bwana akatia shina la kati toba katikati ya misheni hii,
That the righteousness of the Lord
ya kwamba uhaki wa Bwana
is the garment the church ought to be wearing now.
ni vazi ambalo kanisa linapaswa kuvalia sasa hivi,
That the finest linen,
ya kwamba kitani safi nyeupe inayong'aa,
bright and clean, lino finísimo en español,
kitani safi nyeupe inayong'aa, inayong'aa,
purísimo también, resplandeciente, glorioso.
iliyo safi na ya utukufu.
He's saying that that is the righteousness of Jesus transferred to the church.
Anasema ya kwamba huo ni uhaki wa Yesu ambao umehamishwa kwa kanisa,
That when people shouted and shouted, Barabbas, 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 and then he was crucified
ya kwamba watu walipopaza sauti wakaita Baraba, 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 alafu akasulubishwa
without fault, without sin, without guilt, that now that innocence
bila ya makosa, bila ya dhambi, bila ya makosa, ya kwamba sasa hiyo kutokuwa na hatia
is what was transferred to the church,
ndiyo ambayo ilihamishiwa kanisa, iliwekwa juu yenu,
imputed to you. That you on that day may be that church I saw going up,
ya kwamba nyie katika siku hiyo muwe hilo kanisa niliona likienda juu,
wearing the innocence of the Christ,
likivalia kutokuwa na hatia ya Kristo,
the heavenly purity of the Lord.
usafi wa mbinguni wa Bwana.
And that's why when you get time and you read about the communities in heaven,
Na ndio sababu ukipata muda na usome kuhusu jumuiya za mbinguni,
you'll see that they are wearing finest linen, white, bright, and clean.
utagundua ya kwamba wamevalia vazi nyeupe safi inayong'aa na iliyotukuzwa.
It is a requirement for entry.
Ni hitaji kwa ajili ya kuingia.
And so I saw literally each and every person going had a white garment, glorious.
Na hivyo basi niliona kila mtu halisia aliyekuwa akienda alikuwa na vazi jeupe na la utukufu.
And we understood very well what the Lord was saying yesterday.
Na tulielewa vyema kabisa kile ambacho Bwana alikuwa akisema hiyo jana,
That the focal point of the pulpit message now ought to be the garment, the garment, the garment.
ya kwamba ujumbe ulionyeti katika mimbari inapaswa kuwa vazi, vazi, vazi.
And so tonight, I want to share a most critical message globally.
Na hivyo basi leo hii nataka kushiriki ujumbe ulionyeti kabisa kote kote ulimwenguni.
And I'm going to get very deep tonight. I just want you to walk with me. I don't want to lose you, and I won't lose you because I will be very systematic.
Nataka niende katika vilindi sana. Nataka kushiriki hii ya ajabu hapa.
I want to begin with July 11, 2024.
Nataka nianzie Julai 11 mwaka 2024, wakati wa usiku, katika maono ya Bwana nilikuwa natembea
In the night, in the visions of God, I was walking, and the person of God, the Holy Spirit,
naye mtu wa Roho Mtakatifu alikuwa akitembea pamoja nami, na ningeweza kumsikia,
was walking with me, and I could hear him. Then he said the following words.
na akasema maneno yafuatayo.
He said, Maranatha, Maranatha, Maranatha.
Akasema Maranatha, Maranatha, Maranatha.
Jesus is coming again.
Yesu anakuja tena.
How tremendous for one to appear here
Ni ya ajabu kiasi gani kwa mtu kuja hapa
and say he has heard directly and transfer it to you.
na kusema ameisikia moja kwa moja na kuiwasilisha kwenu.
You remember recently when I was in Gwangju, South Korea,
Makumbuka hivi majuzi nilipokuwa Gwangju, Korea Kusini, na nikasema nilipowasili
and I said, upon arrival, that I have heard God the Father
ya kwamba nimemsikia Mungu Baba
saying 8.8.
akisema 8.8.
I said I have come with a massive earthquake calling for repentance, and I've heard the voice of God from the throne saying 8.8.
Nikasema nimekuja na tetemeko la ardhi kubwa kabisa, na nimesikia sauti kutoka katika enzi ambalo linaitishia toba, na nimesikia sauti kutoka katika enzi ya Bwana ikisema 8.8.
Ambalo linaitisha toba. And sure enough, 10 months from that point,
Alafu kwa hakika miezi 10 baada ya hapo
that earthquake happened, temblor.
hilo tetemeko la ardhi likatimilizwa kubwa sana.
And literally every news agency said 8.8.
Na kihalisia kila taasisi, kila wanahabari wakarudia maneno yangu ya kinywa 8.8.
So you understand what the Lord is saying, that he hears from God. He hears from the Father. Listen to him.
Kwa hivyo unaelewa kile ambacho Baba anasema ni kwamba anasikia kutoka kwa Mungu, anasikiliza kutoka kwa Bwana. Msikilize katika Mungu Baba mwenyewe, msikilize.
And so I heard him saying, Maranatha, Maranatha, Maranatha.
Na hivyo basi nikamsikia akisema Maranatha, Maranatha, Maranatha.
Jesus is coming again.
Yesu anarudi tena.
It could be more clearer than that.
Haiwezi kuwa bora zaidi kuliko hivyo,
That now everybody can be given the same opportunity to prepare for the coming of the King.
ya kwamba sasa kila mmoja wetu unaweza kupewa fursa ile ile ya kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa mfalme.
And then March 22nd,
Alafu Machi tarehe 22
2024,
mwaka wa 2024,
right before we left for the massive national revival in Venezuela,
kabla tuondoke katika uvuvio mkubwa kabisa wa kitaifa wa Venezuela,
again in a vision of God Almighty,
tena katika maono ya Bwana Mungu mkuu mwenyezi,
that you may hear directly from the throne of God.
ili ya kwamba mpate kusikia moja kwa moja kutoka katika enzi ya Mungu.
After that, we'll navigate into scripture and the instruction.
Baada ya hapo tutaingia katika maandiko kisha maagizo.
March 22nd,
Machi tarehe 22 mwaka wa 2024, na katika hayo maono
2024. And in that vision, I was standing on the earth,
nilikuwa nimesimama katika dunia,
and by voice the Lord said the following:
na kwa sauti Bwana akasema yafuatayo:
See, the King is coming in the sky.
tazama mfalme yuaja angani.
And I remember in that vision,
Nakumbuka katika hayo maono nikiwa nimesimama duniani,
standing on the earth, when I looked up into the sky,
nilipoangalia juu katika anga,
I saw the exact moment he arrived, whoop, in the sky.
niliona wakati hasa alipowasili katika anga.
And I want to share with you the following.
Na nataka nishiriki pamoja nanyi yafuatayo.
I have seen the golden crown of the King
Nimeona taji ya dhahabu ya mfalme
in the previous visitations,
katika mitembeleo ya hapo awali, hata mapambo yake
even the decorations of the crown of the King. That is a tremendous thing for somebody to say.
ya taji ya mfalme. Hilo ni jambo la ajabu kwa mtu kulisema,
But on this occasion,
lakini katika tukio hili
when he just arrived in that vision, March 22nd, 2024, when he arrived, when I looked at the crown, it was more like diamond, like glass, glorious, because of the infinite glory of his coming. Wakati huu sasa, wakati alikuja kwenye hiyo maoni, wakati Bwana alisema, hebu tazama mfalme ndio huyo anakuja kwenye anga.
wakati aliwasili, wakati huu sasa, wakati alikuja kwenye hayo maono, wakati Bwana alisema hebu tazama mfalme ndio huyo anakuja kwenye anga.
Kwenye hiyo maono, wakati nilitazama huku,
Kwenye hiyo maono, wakati nilitazama huku
nikakutana na momento, the exact moment, ile saa kamili ama fup alifika pale.
nikakutana na saa hasa Wakati ule aliwasili pale,
Na ile taji lake la dhahabu ambalo nimeona hapo awali,
na ile taji lake la dhahabu ambalo nimeliona hapo awali, mara huu
mara huu, because of the infinite glory of his coming,
kwa sababu ya ule utukufu wa umilele wa kuja kwake,
ile utukufu mnene, utukufu mkuu sana wa kuja kwake,
ile tukufu nene, utukufu kuu sana la kuja kwake.
ikaangaza taji lake sasa ikakuwa kama diamante ama glass.
Sasa ili taji lake wakati ule lilikuwa kama almasi, kama glesi.
And then focus on me here for a moment.
Alafu sasa mniangalie kiasi.
When I saw the glory totally cover him,
Wakati niliona utukufu ukimfunika kikamilifu,
the crown is now like diamond, like glass.
taji sasa ni kama almasi, kama glesi, kama kioo.
Then that is the same moment I saw, whoop, the church taken to him.
Basi huo ndio wakati hasa niliona vum, kanisa likachukuliwa mbele zake,
Whoop, whoop, drawn to him. Glorified and taken to the king.
likatukuzwa na kupelekwa kwa mfalme.
And then the cloud covered them in, they entered heaven.
Alafu wingu akawafunikia ndani, waliingia mbinguni.
But I remained in the vision.
Lakini bado nilibaki katika maono.
Then by voice the Lord said,
Kisha kwa sauti Bwana akasema,
"Behold the horsemen of the apocalypse."
tazama wapanda farasi wa nyakati za mwisho.
So when I looked in this opposite direction,
Basi nilipoangalia upande huu mwingine,
then I saw the four horsemen of the apocalypse.
kisha nikaona wapanda farasi wanne wa nyakati za kiunabii walikuwa wakikimbia kuelekea upande ule mwingine.
They were running in this direction. And as you have known in Kenya and those who have come, they have wings.
Na kama mjuavyo Kenya na wale ambao umekuja wako na mabawa, mabawa meupe ya utukufu.
Yes, white wings. And so they were flying like this.
Walikuwa wakipaa namna hii.
And then after that, all of a sudden the Lord again, it was now the pale horse alone coming back.
Alafu baada ya hiyo jivujivu. Sasa alikuwa farasi wa kijivujivu peke yake, alikuwa akija peke yake.
Then at that time, I saw a war broke out in Israel.
Alafu wakati huo nikaona vita vikilipuka Israeli,
And I saw the slaughter of Israel.
na nikaona machinjo ya Israeli,
And it was very severe.
na ilikuwa mbaya sana.
So you can tell that in that vision,
Kwa hivyo unaweza kusema ya kwamba katika hayo maono
I have seen two dispensations.
nimeona majira mawili.
I've seen the now dispensation
Nimeona majira ya sasa
and the one that is coming
na majira ambayo yanakuja,
when the church has been taken up.
wakati ambapo kanisa litakuwa limechukuliwa juu.
And so I want to begin sharing from this point on
Na hivyo basi nataka kuanza kushiriki kuanzia wakati unakuendelea kama siku ya mwisho hapa.
as the final day here. And we see very clearly
Na tunaona waziwazi kabisa
that the instruction, you can simply sit back and listen to the vision and see the instruction.
ya kwamba unaweza ukaketi na ufuatilie hayo maono na upate maagizo.
You can see that the Lord is saying that you have another home, another place.
Unaweza kuona Bwana anasema ya kwamba mko na boma lingine, mahala pengine.
Hallelujah.
Hallelujah.
The moment of truth.
Wakati wa ukweli.
However much you love it here in Nakuru,
Hata kama mnaipenda sana hapa Nakuru,
however much you love beautiful Fiji,
hata kama unaipenda Fiji ya kupendeza sana, lakini nataka mpate kujua
but I want you to know that as at now, what I've just shared, the Lord is saying that this world is not your home.
kufikia sasa kile ambacho nimeshiriki, Bwana anasema ya kwamba duniani humu sio nyumbani kwenu, muko na mahali pengine.
You have another place. And you can hear the Lord saying that the time to depart and go to that place has arrived.
Na mnaweza sikia Bwana anasema ya kwamba wakati wa kuondoka kwenda mahali pale sasa umewasili.
So you need to prepare because very soon you are going to be taken away, evacuated. You're going to be rescued.
Kwa hivyo unahitaji kujiandaa kwa sababu hivi karibuni unaenda kuokolewa, kuondolewa.
Hallelujah.
Hallelujah.
And so you must now deliberately prepare for going to your eternal home.
Na hivyo basi lazima sasa ujiandae kimakusudi kwa kwenda katika boma lako la milele.
January 29th.
Januari 29,
This is the last one of the visions. Then I go now straight to scripture and begin.
hii ndio ya mwisho ya maono, kisha niende moja kwa moja kwa maandiko na nianze.
January 29,
Januari 29
the year 2023,
mwaka wa 2023,
it was a Sunday
ilikuwa Jumapili
at 1:20 p.m. You people remember very well.
saa 7:20 za mchana. Nyie watu mwakumbuka vyema kabisa, masaa ya Afrika ya Mashariki.
East African time. And I remember I was sitting on a seat and reading the Bible on a Sunday afternoon.
Na nakumbuka nilikuwa nimeketi kwa kiti nikisoma Biblia Jumapili jioni.
And as I sat there,
Na nilipokuwa nimeketi pale,
then the Lord stole me into a sleep.
kisha Bwana akaniiba katika usingizi.
And when he stole me into a sleep,
Na aliponiiba katika usingizi,
then all of a sudden I saw a flash vision.
kisha ghafla binvu nikaona maono ya kupita.
He lifted me up, and on my left,
Akaniinua juu, na katika upande wangu wa kushoto
it's like what you call a fly past. A fly, when you fly past.
nikana kwamba unapaa juu,
And on my left, in a flash vision,
na upande wangu wa kushoto katika maono ya kupita kwa haraka
I saw the eternal city of the New Jerusalem.
nikaona mji wa milele wa Yerusalemu mpya, mji wa dhahabu,
The golden city, the ultimate destination
hatima ya kilele ya hii safari tuliyoko.
of this journey we are on. And I want to share a little bit of some details here.
Na nataka nishiriki baadhi ya vipengee hapa,
That some of the buildings, they end like this.
ya kwamba baadhi ya majengo yanaishia na makali namna hii,
And it's like someone has poured como un polvo de oro. Like someone has dusted them the dust of gold
na ni kana kwamba mtu ameweka pale vumbi ya dhahabu
over the buildings. Very beautiful, indescribable.
juu ya majengo ya kupendeza, haiwezi kuelezeka.
And then, by voice, God the Father said,
Alafu kwa sauti Mungu Baba akasema,
the eternal city of the righteous.
mji wa milele wa wenye haki.
So now, armed with these visions, I want to really instruct you on what the Lord is saying.
Kwa hivyo sasa, ukiwa umejiami na haya maono ya Bwana, nataka kuagiza kile ambacho Bwana anasema.
And you can see the Lord saying
Na unaweza kuona Bwana anasema
that you have another home, another place.
ya kwamba uko na nyumbani kwingine, uko na mahali pengine.
And you can imagine that as the Lord shows me that eternal city, the eternal home of the righteous,
Na unaweza ukawazia ya kwamba wakati Bwana anaponionyesha huo mji wa milele, nyumbani kwa milele kwa wenye haki,
that is really the ultimate.
hiyo ndio ya kilele kwa kweli.
Because now that means the rapture has happened.
Hiyo inamaanisha sasa unyakuzi umefanyika,
The 7 years of tribulation have passed.
miaka 7 ya dhiki na dhiki kuu imepita, kuja kwa pili kumetimia,
The second coming has come. Armageddon has been fought and won.
Armagedoni imekwisha piganwa na imeshindwa,
The millennial state, the eternal state, I mean the millennial reign has been established.
na ile utawala wa miaka 1000 imekwisha imarisha.
The devil bound for 1,000 years somewhere.
Shetani amefungwa kwa miaka 1000 mahali fulani.
The great white throne judgment has happened.
Kile kiti cheupe cha enzi cha hukumu kimeshafanyika,
And the new heaven, new earth, new Jerusalem has come. That is really the ultimate.
na mbingu mpya, dunia mpya, Yerusalemu mpya imekwisha fanyika. Hiyo ndio ya kilele kweli kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
So this is the gravity and the reality of this conversation.
Sasa huu ndio uzito na uhalisia wa haya mazungumzo.
Just like yesterday I said, I say it here today,
Kama vile nilivyosema jana, nasema tena leo hii
that this vision, this prophecy of the coming of the Messiah that the Lord has sent us with globally,
ya kwamba maono haya, unabii huu wa kukuja kwa Mesia ambayo Bwana ametutuma kote kote ulimwenguni,
it has eternal consequences.
uko na athari za milele,
That on the day these words are fulfilled,
ya kwamba katika siku maneno haya yatakapotimia,
however subtle, however simple it was delivered,
hata kama ilitolewa kwa njia ya wepesi na urahisi kiasi gani, katika siku hiyo
on that day, the church age will have come to an end.
majira ya kanisa yatakuwa yamefikia mwisho,
And there will be no more church on the earth.
na hakutakuwa na kanisa tena duniani.
That is just how serious this global conversation is.
Hivyo ndivyo mazungumzo haya ya kote kote ulimwenguni yalivyo.
And so tonight, I want you to walk with me, Linda Mente Espanol. I want you to walk with me very, very carefully,
Na hivyo basi leo hii ningependa mtembee pamoja nami kwa kumaanisha sana,
because there's something very important I want to deliver to you here.
kwa sababu kuna kitu cha muhimu nataka kuleta kwenyu leo hii.
Tonight, I want to address the pulpit.
Leo hii nataka kushughulikia mimbari.
And you realize that as I'm addressing the pulpit, I'll be essentially addressing the body of Christ.
Na kimsingi utagundua nitakapokuwa nikishughulikia mimbari, nitakuwa nashughulikia mwili wa Kristo.
Addressing the pulpit, essentially addressing The impact of the pulpit.
Kushughulikia mimbari na kushughulikia athari za mimbari.
I want to share with you the vision of December 8. That's the message of this day.
Nataka kushiriki pamoja nanyi maono ya Disemba tarehe 8. Huo ndio ujumbe wa leo hii.
The year 2021. Tokando Aki, focus on me.
Mnilenge
The vision of night.
maono ya usiku.
And in that vision,
Na katika hayo maono, angalia hii sasa.
look at this now. The Lord made me stand on the left-hand side of the pulpit.
Bwana akanisababisha nisimame katika upande wa kushoto wa mimbari.
Just follow me very carefully. This is critical.
Munifuate kwa umakinifu sana, hii ni nyeti kweli kweli.
This is now the ultimate instruction you're taking home.
Sasa haya ndio maagizo ya kilele unayopeleka nyumbani.
Standing on the left-hand side of the altar, the pulpit,
Nikiwa nimesimama katika sehemu ya kushoto ya mimbari ya madhabahu,
December 8, 2021,
Disemba 8 mwaka 2021, maono ya wakati wa usiku.
vision of night. Then all of a sudden,
Kisha ghafla bin vu, mbingu ikafunguka
heaven opened, and God the Father, He lowered a wooden pulpit from heaven, whoop, rapidamente.
na Mungu Baba akashusha mimbari ya mbao kutoka mbinguni kwa haraka mbele zangu hapa.
Right in front of me here. Look at this now.
Angalia hii sasa, vu kutoka mbinguni.
Whoop, from heaven. You could tell the urgency in the manner of whoop.
Ungeweza kukisia ule udharura ugafla kwa hiyo njia ya vup.
And then by voice, his voice,
Alafu kwa sauti yake akasema,
he said, take it and place it at the position of the pulpit.
ichukue ukaiweke katika nafasi ya mimbari.
I'm standing on the left-hand side of the altar
Hivyo nimesimama upande wa kushoto wa madhabahu katika maono.
in the vision, December 8, 2021,
Disemba 8 tarehe 8 mwezi wa mwaka wa 2021, maono ya wakati wa usiku.
vision of night. And then heaven opens and God the Father lowers a wooden pulpit, whoop, here.
Alafu mbingu ikafunguka na Mungu Baba wa mbinguni akashusha mimbari ya mbao hapa,
And by voice he instructs me, tells me,
na kwa sauti akaniagiza, ananiambia,
take it and put it at the position of the pulpit.
ichukue ukaiweke katika nafasi ya mimbari.
And so when I looked at the position of the pulpit,
Na hivyo basi nilipoangalia katika nafasi ya mimbari nilishtuka,
I was perplexed because I saw that there was another pulpit.
kwa sababu niliona kwamba kulikuwa na mimbari nyingine.
Hallelujah.
Hallelujah.
Leo ni leo.
Leo ni leo.
There was another pulpit.
Kulikuwa na mimbari nyingine.
And God the Father is instructing me to take the wooden one, which has the old ancient design, the wood like the wood of the cross. He's telling me to take this and put it there, and yet there is another one.
Mungu Baba ananiambia nichukue mimbari hii ya zamani iliyo na muundo ya zamani kama msalaba wa Yesu na niweke katika nafasi yake, na ili hali kuna mimbari nyingine pale.
Right at this place,
Katika mahali hapa,
in looking at the design of this heavenly wooden pulpit,
katika kuangalia muundo wa hii mimbari ya kibinguni,
I saw that it was Antigua in Spanish, ancient design.
niliona ya kwamba ilikuwa na muundo wa kale wa zamani,
Viejo, ancient design.
ile muundo nzee ya zamani,
And the other one that was there
na ile nyingine iliyokuwa pale
had a postmodern design.
ilikuwa na mtindo wa kisasa.
I think we are going to have a conversation tonight, right?
Nafikiria tutaenda kuzungumza leo hii.
It looks like we're going to have a serious conversation here tonight, right?
Yaonekana tutaenda kuwa na mawasiliano leo hii hapa.
I can see the senior pastors from all over the world sitting here beginning to nod their heads, saying that that is going to be a serious conversation. The wooden pulpit here,
Ile mimbari ya mbao hapa,
ancient design.
muundo wa zamani,
And there is a postmodern pulpit already in place
na kuna mimbari ya kisasa tayari iko pale,
with all the sophistications of the modernism of this time.
ikiwa na usasa, miundo ya kisasa na usasa.
And when I looked at the design
Na nilipoangalia muundo
of the one that was in place, the postmodern,
ya ile ambayo ilikuwa pale ya kisasa,
I saw that it was made of glass, navy blue glass.
niliona ya kwamba ilikuwa imeundwa ya glesi ile ya samawati.
My Lord, even the materials are different.
Mungu wangu, hata material ya kuitengeneza ni tofauti.
One is made of glass,
Mojawapo imeundwa na glesi
and another one ancient wood of the cross, the Calvary wood, my Lord.
na ile nyingine ile mbao nzee ya msalaba, msalaba wa Kalvari. Mungu wangu,
The one of glass looked like this. Focus on me, everybody.
Ile ya glesi ama kioo ilikuwa inafanana hivi.
It had this upper part
Ilikuwa na sehemu hii ya juu,
and then a narrower part connecting like this.
alafu sehemu nyembamba ikiunganisha namna hii.
And reaching here, there was another horizontal part again.
Na kufika hapa kulikuwa na sehemu nyingine sambamba hapa,
Horizontal part.
ile sehemu sambamba, alafu ikaelekea chini.
And then it went down. But when I examined it well from where I was,
Lakini nilipoiangalia vyema tokea mahali nilikuwepo,
I saw that it was cracked. The glass was cracked from down up to here.
niliona ya kwamba kioo kilikuwa kimepasuka kuanzia juu kuelekea chini hadi hapa,
And reaching here, the crack became two.
na kufikia hapa hiyo mipasuko ikawa miwili.
And then he said, I should take this one and place at the position of the pulpit.
Kisha akasema napaswa nichukue hii na niweke katika nafasi ya mimbari.
So now, until now, until here,
Kwa hivyo sasa hadi hapa
if you look at what is going on here,
ukiangalia kile ambacho kinaendelea hapa,
you are being told, take this one and put at the position of the pulpit.
unaambiwa chukua hii na iweke katika nafasi ya mimbari.
And yet by conventional human wisdom, there is already one.
Na ili hali kwa mawazo ya kibinadamu kuna nyingine tayari iko pale.
If you go by human wisdom,
Ikiwa utaenda kwa hekima ya kibinadamu
you'd be like, how? How is that possible?
utashangaa, hiyo itawezekanaje?
But because on this journey, I learned one thing,
Lakini kwa sababu katika hii safari nilijifunza jambo moja,
that once the Lord has spoken,
ya kwamba mara tu Bwana amenena,
it doesn't matter however illogical it may sound to the carnal mind.
haijalishi ya kwamba haileti maana katika mawazo ya kibinadamu,
You just obey.
wewe tii tu.
And I think that is where the problem in the church is.
Na nafikiria hapo ndipo shida ilipo kwa kanisa,
Because the church is highly opinionated.
kwa sababu kanisa linachukua maoni sana.
She has her own opinions how things must go, should go.
Ako na maono yake jinsi ambavyo mambo yanapaswa kwenda.
So when I simply obeyed,
Kwa hivyo nilipotii tu,
the moment I took my hand to lift the wooden pulpit like this,
mara tu nilichukua mikono yangu kuinua hiyo mimbari ya mbao namna hii, mambo mawili yalitendeka.
two things happened. Number one, I found out that the hands of God the Father himself were still on the pulpit.
Jambo la kwanza, niligundua ya kwamba mikono ya Mungu Baba mwenyewe ilikuwa ingalipo katika hiyo mimbari.
And that also speaks to the gravity of that task, the undertaking, that duty.
Na hiyo pia inazungumzia kuhusu unyeti wa hilo jukumu, hiyo kazi,
That that duty is so critical, God himself must be involved.
ya kwamba wajibu huo ni nyeti sana.
No man can do this.
Mungu mwenyewe lazima ahusike. Hakuna mwingine anaweza fanya hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
God himself must be involved.
Mungu mwenyewe lazima ahusike,
Owing to the critical nature of that duty.
kuzingatia na asili ya unyeti wa swala hilo.
Follow me on this.
Munifuate kwa hii.
And so, when we lifted it up,
Na hivyo basi, wakati tulipoinua juu
the glass postmodern pulpit foot disappeared.
ile mimbari ya glesi ya kioo ya kisasa na usasa ikatoweka,
Meaning the devil is a liar.
kumaanisha shetani ni mwongo, hana uweza,
He has no power. He has no power.
hana nguvu.
He can lay claim but has no power.
Anaweza kudai madai lakini hana nguvu.
So, and then we placed it.
Hivyo alafu tukaiweka na alafu angalia sasa, kugeuza geuza
And then look now, adjusting until it fitted.
hadi ikatoshea.
And when it fitted, then I felt God the Father lifted his hand.
Na wakati ilitoshea,
He lifted up his hand.
Kisha nikahisi Mungu Baba akiinua mikono yake na kuiondoa.
Then I woke up.
Kisha nikaamuka.
That is the conversation I want to share here with the presidents of pastors' fellowships who are seated here, the senior most clergy who have come here,
Hayo ndio mazungumzo nataka kuzungumza na marais wa mashirika ya wachungaji wameketi hapa na wachungaji wa ngazi ya juu ambao wako hapa.
the senior leaders that have come from many, many nations, crossing oceans.
Viongozi wa ngazi ya juu ambao wametoka katika mataifa mengi mengi wakivuka mabahari.
This is the conversation I want to focus on, and I really need your attention here tonight.
Haya ndio mazungumzo nitataka lenga kwayo na nitahitaji umakinifu wenu sana sana leo hii.
So the question is, what is the Lord saying?
Basi swali ni je, Bwana anasema nini
In the vision of the wooden pulpit from heaven
katika maono ya mimbari ya mbao toka mbinguni
that he uses to replace the postmodern pulpit that is in the church.
ambayo anatumia kuiondoa ile mimbari ya glesi ya kisasa ambayo iliyoko kanisani?
Before we go to scripture, there is so much scripture.
Kabla tuingie katika maandiko, maana kuna maandiko mengi sana.
Before we enter any scripture, please just pay attention here.
Kabla tuingie katika maandiko yote, tafadhali makinikeni.
You can imagine from my position,
Unaweza kuwazia kutokea nafasi yangu nilipoamuka, kisha nikasema wow,
when I woke up, then I said, wow, the Lord has spoken in a tremendous manner,
Bwana amenena katika njia ya ajabu sana, katika njia ya kihistoria sana na kwa unyeti kweli kweli.
in a very historic manner, and extremely critical. That's the first thing that hits you.
Hilo ndilo jambo la kwanza linalokugonga.
Number two, you can imagine,
Jambo la pili, unaweza ukawazia,
I then began to analyze and ask myself,
kisha nikaanza kuchunguza na kujiuliza mwenyewe,
why did the Lord,
ni kwa nini Bwana,
why
ni kwa nini,
did the Lord Almighty
ni kwa nini Bwana Mungu mkuu mwenyezi,
not repair the pulpit which is in place, but totally abolished it and put a new one?
ni kwa nini Bwana hakukarabati ile mimbari ya glesi na ya kisasa iliyokuwa kwenye madhabahu, lakini akaiondolea mbali kabisa, akaiondolea mbali kabisa.
Totally abolish. That is the part that shocked me.
Hiyo ndio sehemu iliyonishtua sana,
And I think that is where the message is.
na nadhani hapo ndipo ujumbe upo.
Why didn't the Lord
Ni kwa nini Bwana hakusema wacha tuikarabati kwa sababu imepasuka?
simply say, let us repair it because it is cracked? Why did he totally abolish and replace?
Ni kwa nini aliondoa kabisa na kuibadilisha?
Hallelujah.
Haleluya!
The message you understand
Ujumbe unaelewa
that the Lord is saying
ya kwamba Bwana anasema
that there is a pulpit
ya kwamba kunayo mimbari
that is in the house right now.
ambayo iko katika nyumba sasa hivi.
The Lord is saying
Bwana anasema
that there is a pulpit
ya kwamba kunayo mimbari
that is currently in the church.
ambayo sasa hivi iko katika kanisa,
And he's saying
na anasema
that he totally disowns it.
ya kwamba kikamilifu anaikataa.
Anasema sio yake.
Anasema sio yake.
He says it is not his pulpit.
Anasema hiyo sio mimbari yake.
Oh yes.
Oh, ndio.
This is the conversation I wanted to have with you.
Haya ndio mazungumzo nilitaka kuwa pamoja nanyi.
Yes. When you come from far away like this, you rather come and get something substantive
Wakati mnapotoka mbali namna hii, afadhali muje mpate kitu mzito
and go prepare your nations for the Messiah.
na mwende muandae mataifa yenu kwa ajili ya Mesia.
The time for jokes and comedy and preaching how you move from rags to riches is over, over.
Wakati wa mizaha na kutumbuiza na michezo na upuzi, jinsi ambavyo ulitoka na kuhubiri vile ambavyo ulitoka kwa matambara na kupata utajiri, imekwisha hiyo wakati.
Not at all.
Kamwe kabisa.
This is now the conversation.
Sasa haya ndio mazungumzo.
He's saying, anybody can listen to that vision and understand what Jehovah is saying.
Anasema mtu yeyote anaweza sikiliza hayo maono na aelewe kile ambacho Yehova anasema,
That There is a pulpit in the house
ya kwamba kunayo mimbari katika nyumba
that the Lord wants to replace
ambayo Bwana anataka kuiondoa kikamilifu, na anaikataa, anasema sio yake, anasema sio yake.
totalmente, and he disowns it. He says it is not his. So now, that draws us to one very important critical message.
Kwa hivyo sasa hiyo inatuvuta kwa ujumbe moja nyeti sana,
It brings us to the institution of the pulpit.
inatuleta katika taasisi ya mimbari.
That is really the entire conversation.
Hayo ndio mazungumzo yote hasa,
The institution of the pulpit and its function.
taasisi ya mimbari na maagizo na kazi yake.
You are still focusing on me.
Bado mnanitazama?
You can hear the Lord saying,
Unaweza kumsikia Bwana akisema,
you can hear the Lord saying
unaweza sikia Bwana akisema
that when Jesus finished the job
ya kwamba wakati Yesu alipomaliza kazi
and he was raptured up, ascended,
na akanyakuliwa akapaa,
and he left his power, he left it where? At the pulpit.
na aliacha nguvu zake, aliziacha wapi? Katika mimbari.
You can almost hear him say that.
Unaweza karibu kumsikia akisema hivyo,
And you can hear him say
na unaweza kumsikia akisema
that when Jesus finished the job
ya kwamba wakati Yesu alipomaliza kazi
and was raptured, ascended,
na akanyakuliwa akapaa,
and he left the institution of the pulpit of the Lord.
na akaacha taasisi ya mimbari ya Bwana.
You can hear him in that vision saying
Unaweza kumsikia katika hayo maono akisema
that Jesus left only one pulpit, not two, one.
ya kwamba Yesu aliacha mimbari moja tu, sio mbili, moja tu, sio mbili.
Only one, not two. Oh yes.
Oh, ndio
That's why I say today is critical.
sababu nilisema leo hii ni nyeti kweli kweli.
And look now, that if you put another pulpit,
Na angalia sasa ya kwamba ikiwa utaweka mimbari nyingine
he will totally disown it.
kikamilifu, ataikataa, atasema sio yake.
Follow me on this.
Unifuate katika hii.
In this vision here, before we start,
Katika maono haya hapa, kabla tuanze,
you can hear the Lord saying,
unaweza kumsikia Bwana akisema
the function of the institution of the pulpit.
kazi za taasisi ya mimbari,
That when Jesus left his pulpit in the church,
ya kwamba wakati Yesu alipoacha mimbari yake kanisani,
that when Jesus finished the job
ya kwamba wakati Yesu alimaliza kazi na akapaa
and he ascended and he left the pulpit, his pulpit, pulpit of the Lord.
na akaacha mimbari yake, mimbari ya Bwana, anasema aliacha mimbari moja,
He's saying he left one pulpit. And at that pulpit, the function.
na katika hiyo mimbari kazi,
He left his word at the pulpit.
aliacha neno lake katika mimbari.
Step by step, I said I don't want to lose you because today we are going into the book of Revelation.
Hatua kwa hatua, nilisema sitaki niwapoteze, maanake leo hii tunaenda katika kitabu cha Ufunuo
That is going to be very deep. Don't worry, I will break it down for you.
na inaenda kuwa ya vilindi sana, msijali, nitaimega kwenu.
The Lord has spoken with me.
Bwana amenena pamoja nami.
So now, he is now talking about the function, the role of the pulpit.
Kwa hivyo sasa anazungumzia kuhusu kazi, wajibu wa mimbari,
That when he finished the job
ya kwamba wakati alimaliza kazi
and he left the pulpit of the Lord, his pulpit,
na akaacha mimbari ya Bwana, mimbari yake,
he left his word here.
aliacha neno lake hapa,
And that the function of the pulpit
na ya kwamba kazi za mimbari
is to transmit that word to the world.
ni kupeana hilo neno kwa ulimwengu.
Oh yes, now.
Oh, ndio sasa
This is where I wanted us to get to.
hapa ndipo nilitaka tufikie, kwa sababu anasema
Because he's saying that in the same way,
ya kwamba kwa njia ile ile
when he left his single one pulpit of the Lord, one,
wakati alipoacha mimbari yake moja moja ya Bwana
in the church,
katika kanisa,
he is also saying that he left one message, one word at the pulpit.
pia anasema ya kwamba aliacha ujumbe mmoja, neno moja katika mimbari.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That he left one message at the pulpit.
Ya kwamba aliacha ujumbe mmoja katika mimbari.
The message of salvation.
Ujumbe wa wokovu.
The message of the kingdom of God.
Ujumbe wa ufalme wa Mungu.
And he's saying that over time, if you will change it and put another message, he will totally deny, say, that is not my message.
Na anasema ya kwamba kwa muda sasa, ikiwa utabadilisha na kuweka ujumbe mwingine, atakataa kabisa na kusema huo sio ujumbe wangu.
Oh yes.
Oh ndio.
You can imagine, I've been longing to talk to you.
Unaweza kuwazia nimekuwa nikitamani kuongea nanyi.
In my heart, I've been longing for this moment
Katika moyo wangu nimekuwa nikitamani wakati huu,
when I can have this conversation with you.
wakati ambapo naweza kuwa na haya mazungumzo pamoja nanyi,
That he left one message about the kingdom of God at the pulpit.
ya kwamba aliacha ujumbe mmoja kuhusiana na ufalme wa Mungu katika mimbari,
And that if you will change it to make it a prosperity message, a whatever message, he will say, that is not my message.
na ya kwamba ikiwa utaibadilisha iwe injili ya ufanisi ama kitu kinginecho, atasema huo sio ujumbe wangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is now when the Lord meets the present generation. He encounters the modern church. Modern church.
Sasa hapa ndipo wakati ambapo Bwana anakabiliana na kukutana na kanisa la kisasa.
Oh yes.
Oh ndio.
Oh yes.
Oh ndio.
He's saying that he left only one pulpit
Anasema ya kwamba aliacha tu mimbari moja na ujumbe mmoja.
with one message. And you are going to see very shortly, you cannot touch it.
Na mnaenda kuona kwa muda mfupi huwezi ukaigusa.
Please.